It cannot be possible.
Lakini tamani sana ushushe mzigo ambayo ulibebeshwa.
But desire to lower the burden that you are carrying.
Tamani sana ukashushe mzigo ambayo ulibebeshwa, ili Yesu aanze safari mpya na wewe, ili akaanze kukutumia katika huduma yako.
Desire to lower the luggage you are carrying. So as God to start a new journey with you, to start using you in your ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jinsi gani tutakuwa empty?
In which way Can we be empty?
Yesu anatuambia mkuje kwangu nyinyi mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jesus tells us, come to me, who are weary and heavy laden, and I'll give you rest.
Na Musa alikuwa amelemewa na mzigo, Mungu akampumzisha.
And Moses had carried many burdens. God made him to rest.
Na sisi Yesu mkombozi wetu anatuambia tuje kwake na mizigo yetu aweze kutupumzisha, ili Yesu akaanze safari nasi.
And Jesus our deliverer, he tells us to come to him with our burdens to make us to rest. And Jesus will start a new journey.
Leo Yesu anaanza safari na wewe, anaanza safari na wewe katika ndoa yako, katika familia yako, anaanza safari na wewe, anakutumia, anakutumia mizigo yote uliobebeshwa.
Jesus starting a new journey with you. Starting a new journey with you. In your marriage, in your family, a new journey. He's using you. He's using you. Everybody that you are carrying, Jesus is making you to rest.
Yesu anakupumzisha, Yesu anakupumzisha, anakupumzisha machungu yote, vikwazo vyote, anakupumzisha.
He's making you to rest. You to rest. Every bitterness, every discouragement. God
Akaleta Roho Mtakatifu kwa bikira.
He brought the Holy Spirit
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakuenda kwa mwanamke ambaye ameshapandwa na mwanaume mwingine?
He never used a man who has been used.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hutumia chombo ambaye kiko empty.
God used a vessel which is
Ukitaka Mungu akutumie siku ya leo, tamani sana ubaki bikira wa mawazo yako, tamani ubaki bikira wa tabia zako, tamani ubaki bikira wa matendo yako, ili Mungu aanze safari na wewe, ili Mungu aanze safari na wewe, ili Mungu aanze safari na wewe, ili uende ukaokoe wana Israeli Misri, mahali ambapo walifungwa.
If God use you, desire become virgin of your mind.
Baki empty, baki empty.
Remain empty.
Amen.
Tamani kuwe na unyenyekevu.
Desire to be humble.
Paulo alikuwa anahubiri Injili, lakini kuna vitu ambavyo hakuweza kupokea, kama vile kuhani inatakiwa apokee, kwa sababu kuhani anapofanya kazi kwa madhabahu inatakiwa akule kwa madhabahu, lakini Paulo hakuweza kupokea, ndipo akasema haiwezi kunizuilia kuhubiri Injili, haiwezi kunizuilia kuhubiri Injili.
Paul was preaching the gospel, but there are things he was never able to receive. Like a priest is supposed to receive. Because a priest, when he's working the altar, he's supposed to eat in the altar. But Paul was unable to receive. That's why he said, it cannot hinder me to preach the gospel. It cannot hinder me to preach the gospel.
Kumaanisha akiacha Injili, Mungu ataweza kuinua mtu mwingine, na yeye ndiye atakuwa amepoteza.
It means when he forsakes the gospel, God can raise somebody else. And he'll be the loser.
Ijapo umeacha maombi siku ya leo na hujapokea jibu, wewe ndio umepoteza, sio Mungu.
If you have forsaken praying, you have never received an answer, you are the loser. God is not the loser.
Zidi kujaza imani ili ukasonge mbele.
Continue to be full of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zidi kujaza imani, zidi kujaza imani ili ukasonge mbele.
Continue to be full of faith for you to move forward.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Piga Bwana makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Tusome Luka 19:30.
Luke 19:30.
Luka Mtakatifu 19 mstari ndogo
30.
Maandiko inasema, akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa.
Amen.
Amen.
Mwanapunda amefungwa, lakini hajawahi kupandwa na mtu yoyote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama uko katika hali ya kufungwa, usikubali kutenda dhambi kwa ile hali.
Even in the condition of bondage, Don't be sinning in that condition.
Ujapo utatenda dhambi, Mungu atakuona.
If you sin, God will see you.
Lakini ukibaki mwaminifu katika ile hali ya utumwa, Mungu atakutafuta mahali uko.
But when you remain faithful in that condition, God will look for you wherever you are.
Mungu atakutafuta mahali uko.
God will look for you wherever you are.
Ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete hapa.
Mfungueni mkamlete hapa.
Loose him and bring him here.
Endelea.
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji.
Amen.
Amen.
Yesu akikuhitaji siku ya leo, waliokufunga wakikataa hawana mamlaka, kwa sababu Yesu ameshanena juu ya maisha yako.
If Jesus needs you today, those who made you to be captive, they don't have authority. Because God has spoken over your life.
Ijapo Yesu amenena kuwa wewe ni mbarikiwa, watu hawezi kuzuilia baraka ya Mungu juu ya maisha yako.
If Jesus has spoken that you are blessed, people cannot hinder the blessing of God in you.
Ijapo alinena kuwa leo unafunguliwa, utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
If he spoke that today you are going to be delivered, you will be delivered in the name of Jesus.
Ijapo amenena kuwa leo unaingia kwa baraka zako, utaingia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yule anayekuwa na mamlaka ndiye amenena juu ya maisha yako.
If he has spoken, you are entering your blessing today. You will enter in the name of because the one who has authority has spoken over your life.
Na leo Yesu ananena katika maisha yako.
And today Jesus is speaking in your life.
Leo Yesu ananena katika maisha yako.
Jesus is speaking today in your life.
Mwanadamu ni nani azuilie sauti ya Mungu juu ya maisha yako?
Who is a man to hinder the voice of God over your life?
Mwanadamu ni nani azuilie kazi ya Mungu juu ya maisha yako?
Who is a man to hinder the work of God in your life?
Hawawezi.
He can't.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapo tumenenewa siku ya leo ya kuwa tunafunguliwa, pendwa, ninakuashua tunafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu possibility ya Mungu Haina mipaka.
If you have been delivered today, that you are delivered. Brethren, I confirm to you. Because uwezekano Has no God's possibility Has no limit.
Possibility ya Mungu haina mipaka. Kumaanisha mwanadamu hawezi kuzuilia baraka za Mungu juu yetu.
It means a man cannot hinder the blessing of God over us.
Mwanadamu hawezi kuzuilia mipango ya Mungu juu yetu.
A man cannot hinder the plans of God over our life.
Possibility haina mipaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Yesu.
Shout
Shout to fire. Shout to fire. Shout to fire. Shout to fire.
Moto.
Ninapotazama kwa nini Yesu alikuwa anawatuma waende wakafungue punda?
When I look upon why Jesus was sending them to go and tie that
Na hiyo wakati kulikuwa magari, kulikuwa farasi ambayo watu wanaweza kupanda.
They were donkeys which people were able to use.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu anatumia wapumbavu
It's because God uses the foolish in order to shame people who have the wisdom of this world.
kwa ajili ya kuaibisha watu wenye hekima ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hutumia wale wadhaifu kwa ajili ya kuaibisha watu wenye nguvu wa dunia.
God uses those who are weak in order to shame those who are powerful in this world.
Amen. Kuna mtu aamini, ijapo wewe ni mpumbavu, Mungu anakutumia siku ya leo.
There is someone who doesn't believe. Amen.
Ijapo wewe ni dhaifu, Mungu anakutumia siku ya leo. Mungu anakutumia siku ya leo.
Using you today.
Amen.
Amen.
Waende wafungue mwanapunda.
To go and tie that colt.
Amen. Na farasi yuko.
And
Kulikuwa magari ambayo watu walikuwa wanapanda, lakini akasema muende mfungue mwanapunda.
they were wheel car they were using. But he said, go under the tie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijidharau kwa hali ambayo unapitia.
Don't despise yourself in the condition
Ijapo unaona kuwa leo uko chini, hapana, jaza imani.
If you see today you are low, no. Be full of You are the one God is You are the one God is Deliver your marriage.
Wewe ndiye Mungu anakutafuta, wewe ndiye Mungu anakutafuta ili ukaokoe ndoa yako. Wewe ndiye Mungu anakutafuta ili uokoe huduma hii. Wewe ndiye Mungu anakutafuta ili uendeleshe. Kuna watu ambaye wamefika mwisho, lakini wewe ndiye Mungu anakutafuta.
Looking for you.
Mungu anatafuta wakina nani?
God is looking for people who are humble,
Wale wanaonyenyekea, wale wapumbavu, wale wadhaifu, ili akaweze kuaibisha wale wanaojifanya wako na nguvu.
to shame those who are pretending
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapochunguza wakati Elisha amenena ya kuwa kesho wakati kama huu unga utakuwa shekeli moja, lakini kuna mtu mmoja aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa askari, akapuuza sauti ya Mungu.
When I examine when Elisha spoke that tomorrow at time like this one, a flour of 1 kg, one person who had power, who was a soldier there, he ignored that voice.
Lakini mpendwa, wanyenyekevu hawapuuzi sauti ya Mungu.
Brethren humble cannot ignore the voice of God.
Wanyenyekevu wanaposikia sauti ya Mungu wanakuwa concentrate, wanakuwa concentrate, wanakuwa concentrate.
They hear the voice of God.
Mungu akaanza kutumia wale waliokuwa na ukoma ili wakasababisha unga ikuwe shekeli moja. Na wewe mpendwa, na hiyo hali unaopitia, Mungu anakutumia leo, na hayo magonjwa Mungu anakutumia leo, Mungu anakutumia kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Clap to the Lord.
Amen, amen, Shangilia Yesu.
Amen.
Shout to the Lord.
Pigia mtoto wangu makofi mazuri. Pigia mtoto wangu makofi mazuri. Amen. Unajua kwa nini haupige makofi?
You know why you don't clap?
Kwa nini haufurahi?
Why are you not happy?
Kwa sababu haumjui.
Because you don't know him.
Lakini kama unamjua, pigia makofi mazuri.
But if you know him, clap for him.
Acha nikuambie,
Let me tell you, this one,
huyu alikuwa mvuta bangi.
Amen.
Amen.
he used to use drugs.
Amen.
Kwa sababu amezungumzia
Message of Paul.
Paulo alipokuwa anazungumzia haya maneno
When Paul was speaking these things to the Corinthians,
kwa Wakorinto, alikuwa anatambua umbali Mungu amemwokoa.
he had recognized the far God has picked him.
Alikuwa anatambua kazi ya Yesu Kristo kwa maisha yake.
He had recognized the work of Jesus Christ in his life.
Kwa sababu mhubiri yeyote anayehubiri Injili, kuna gharama ya Yesu, kuna gharama ya mwana kondoo ilifanyika msalabani ili aitwe mtumishi wa Mungu siku ya leo.
Because any preacher who preached the gospel, there is a price of Jesus Christ. There is a price of the Lamb of God that happened in the cross for him to become the servant of God today. Oh yes.
Vile unavyomuona aliokotwa na Yesu kwa huruma wake, si kwa kupenda kwake.
The way you see him, he was picked by Jesus by his grace and his mercy, not by his choice.
Kwa hiyo leo anapokuhubiri, si kazi ya mtu, si kazi ya mkono wa mwanadamu, ni kazi ya mkono wa Yesu.
Now today when he preaches to you, not man's work, not the hand of man, It's Amen.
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 Alipokuwa anahubiri ujumbe, Nikimuona na siku ya kwanza picha ikanikujia.
When he was preaching this Message. When I look at him, and first day when I flash back, it something comes to me.
Nikasema Roho wa Bwana amuguse kwanza, aongee maisha yake, kwa sababu Paulo hayuko, hatuko na Paulo.
And I see the Spirit of God to continue to touch him, to speak about his life. Because Paul is not there. We don't have Paul now.
Oh, nikikumbuka bange, yeye hajakunywa bange kama mimi, hajavuta bange kama mimi.
When I remember the way he used to use that drugs, He used to use drugs like me.
Mimi nilivuta bange hainishiki tena.
I used it until it was not effective.
Naanza kula bange kwa mboga.
I used to apply it in the vegetable.
Unabeba bange mnaweka kwa mboga.
You carry bange place in your vegetable.
Asubuhi mnakunywa kwa chai, mchana mnakula kwa mboga, usiku mnakunywa, lakini hainifanya kitu.
In the morning, you drink in your tea. In the daytime, you use in the vegetable. In the night you drink. But it had no effect in me.
Acha nikuambie, nikafika viwango vya kuchukua bange kuweka kwa viatu
Let me tell you, I reached an extent to take that bange and
zima, kutoa hiyo bange kuweka kwa jua.
it in the daytime, to remove it, to place it in the sun.
Imekuwa kama mavi, Imekuwa mafuta ile utumie.
It was like feces. It was like feces for you to use it.
Lakini huyu Yesu, lakini huyu Yesu, angalia yale umetenda, angalia yale umetenda, hesabu kule ulitoka, kama ni kizazi cha dhambi, kama ni kizazi cha wachawi, lakini akiingia kwa maisha yako anakubadilisha.
But Jesus, Jesus, he never looks what you have committed. Never look at what you have committed. He forget where you coming from. The generation, it's the generation of wizards. But he enters in your life, he changes you.
Kwa nini unajivuna?
Amen. Why are you proud?
Kwa nini unajiinua?
Why are you boasting?
Kwa nini unajigamba?
Why are you boasting?
Angalia kule ulikotoka.
Look wherever you are coming from.
Kama ninahubiri leo, si kwa nguvu zangu, siwezi kujiinua, siwezi kujipika kifua, ni kazi ya Yesu.
If I'm preaching today, not by my power, not that I'm boasting, I cannot boast. It's God's work.
Kwa hiyo sina ubaguzi, sina na ubaguzi ya kwamba huyu ni maskini, huyu ni mtajiri, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani.
Yes. Those who are having discrimination. I don't have discrimination. That this one is poor, this one is rich, this one is a certain tribe, this one is a certain tribe.
Hapana, ni kazi ya Yesu.
No. It's the work of Jesus.
Ndio kwa maana hata kama hatuna chakula tunahubiri, hata kama hatuna na afya tunahubiri, hata kama tunagonjeka tunahubiri, ni kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo.
That's why there is a food we preach. We are not healthy, we preach. We are sick, we must preach. Oh yes. Because of the work of the cross. Amen.
Rudisha hiyo kitabu Wakorinto wa kwanza, lakini anzia 15, 16, 17, 18 na 20,
First Corinthians, start from 15, 16, 17, and to 20.
na usome Warumi 1:14.
Then read Romans chapter 1, verse 14.
Kwa hiyo leo watu wanajigamba kwa sababu wanafanya kazi nzuri.
People today are boasting because they are having good jobs.
Kuna watu wanajigamba kwa sababu wana mapesa.
There are people who are boasting because they have money.
Kuna watu wanajigamba kwa sababu wanahubiri vizuri.
People are boasting because they are preaching well.
Kuna watu wanajigamba kwa sababu wanatoa unabii.
People are boasting because they are prophesying.
Kuna watu wanajigamba kwa sababu wanapona watu.
People are boasting because they are healing people.
Hapana, angalia kule ulikotoka.
No. Look upon where you are coming from. Amen.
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 Angalia kule ulikotoka.
Look upon where God took you.
Angalia kule ulikotoka.
Look upon where you are coming from.
Sisi ni vyombo ambayo tumetolewa kwa chungu, sufuria, kwa sufuria ambayo inatokota, kwa kusema shetani ameshasema hawa ni wangu, lakini wema wa Mungu akasema ya kwamba badilika, vua kiatu, songa mbele.
We are the vessel that we have been taken from sufuria, from sufuria, which is boiling from the devil. I said these are mine. But for the goodness of God, he said, change, remove the sandals, move forward.
Nimekuja kutabiria mtu mmoja, hata hiyo dhambi inayokulemea siku ya leo unaivua, inakuachilia, unamtumikia.
I've come to prophesy to one person. The sin that is overtaking you today, you are removing it. You are releasing you. You are serving the Lord. Amen.
Hii laini ina pepo tena, kama laini kama wiki iliyokuja. Hamuna furaha, mnaongoja bado tunahubiri na tumemalizia.
You are not happy anymore. You are waiting that we are continuing the preaching and we are ending the preaching.
Mimi sihubiri.
I don't preach. I'm not preaching.
Yes. Aha.
Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja.
Umeanza ngapi?
15.
15. Yes.
Wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote habatilishe huku kujisifu kwangu.
Aha.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Ijapokuwa na hubiri
Even though I preach the gospel,
sina la kujisifia,
sina la kujisifiwa.
I have nothing.
maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipohubiri Injili.
Angalia, ninapoitwa na Mungu nimewekea sharti yangu.
Now look, when I'm called by God, there are conditions laid for me.
Amen.
Amen.
Kama ulivyookoka, umewekea sharti yako.
The way you are saved, there is a condition.
Kitanitenga?
What can separate me?
Hakuna waimbaji. Eh? Sasa mnaikani hii mic si ni yenu. Mtahubiri, mtaimba baada. Nini kitanitenga?
Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Haleluya!
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Kitu gani
A condition and necessity.
Kuna sharti amekuwekea.
There is a necessity has placed before you.
Yeyote ambaye Mungu ameita, kuna sharti.
Anyone who God has called, there is a condition. Don't compare your call more than like that one of Paul.
Usilinganishe mwito wangu sawa sawa na Petro. Usilinganishe mwito wangu pamoja na Timotheo.
Don't compare my call like that of Timothy.
Usilinganishe mwito wangu pamoja na Filipo.
Don't compare my calling like that one of Philip.
Kila mwito ana mwito wake.
Everyone has got his calling. Amen.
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 Usinilinganishwe na pastor mwingine.
Don't compare me with a different pastor.
Hiyo unyenyekevu wangu, hiyo ujinga wangu umenitosha.
My humbleness, my stupidity is enough for me. Oh yes.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Huyu ni mjumbe mzuri, umenyelewa?
This is a good message.
Umenipata vizuri?
Did you get what I'm telling you?
Kwa hiyo ukikuje hapa, angalie vile Roho Mtakatifu anatuongoza.
When you come here, please, look upon the way the Spirit is leading you. Don't compare here with somewhere else.
Usilinganishe kila mtu. Rudisha hiyo kitabu.
Amen.
Kila mtu aliitwa kwa njia yake, kwa staili yake.
Everybody has been called in his own way, with different.
Amen. Hata hii picha itakiwa itoke hapa, mtafute kitu kingine cha kuweka hapa mzuri, muondoe hiyo picha, haina maana. Amen.
Amen.
Haina maana. Na kuanzia leo muondoe ile kiketi, itakuwa nikaa kama watu wote.
And from today, remove that chair. I'll be sitting like anyone else here.
Amen.
Amen.
Mkubwa ni Yesu Kristo.
The greatest one is only Jesus.
Sisi wote tuko chini.
We are all under Jesus.
Hatutafute sifa, hatutafute majivuno, hatutafute mwanadamu akuinue.
We are not supposed
Ule anaokuinua leo ndio ule atakushusha kesho.
to place us.
Amen.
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 Kuwa simple.
Be simple.
Ukikuwa na ndoa, kuwa simple.
Have marriage.
Ukikuwa na watoto, kuwa simple.
When you have children,
Ukikuwa na nyumba, kuwa simple. Ukikuwa na gari, kuwa simple.
whatever you have, you need to humble.
Ukikuwa unatumika, kuwa simple.
If you work,
Ukikuwa na neema, kuwa simple. Ukiombea watu wanapona, kuwa simple. Nipatie hiyo kitabu. Yes. 16. Maana alipokuwa, soma kwako.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili.
Sina la kujisifia, ole wangu nisipohubiri.
Amen.
Ndio kwa maana mnaonaka tu ninang'ang'ana tu usiku na mchana ya kwamba niongee.
woe to me if I don't preach the gospel. I do struggle day and night that to speak.
Ni kwa sababu Mungu aliniambia hakuna chochote kitanitenga na wewe.
It's because God told me nothing can separate me from you.
Vita utapitia, jaribu utapitia, shida utapitia, njaa utapitia, magonjwa utapitia, lakini shika neno, hubiri neno.
For battle you'll face, temptation will come your way, problem you must face. You must face hunger. You must face sickness. But take hold of the word. Preach the gospel.
Usihubiri watu, uhubiri mtu, kwa sababu ukihubiri watu watasababisha ubeba hiyo 10 commandment uipiga chini.
Don't preach people. Preach somebody. Because when you preach people, will cause for you to carry the 10 Commandments and you split it down.
Amen.
Amen.
Si nimesema vizuri? Kwa sababu kila mtu wako hapa ana staili yake,
Everybody who is here has got his different style.
si ndivyo?
Is it so?
17.
Verse 17.
Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu, nina thawabu.
Aha. Nina thawabu. Aha.
Hila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili.
Amen.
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 Nikitenda hiyo kazi vile jasho inatoka, amen, nina thawabu.
If I do the work willingly, amen, I'll have a reward.
Sitafute thawabu kwa mwanadamu.
I don't look reward from men.
Nimegonjeka wiki ya pili.
I've been sick for the second week.
Hii ni wiki ya pili.
This is the second week of my sickness.
Amen.
Amen.
Hakuna hata kunitembelea.
No one visited me.
Hakuna wiki ya pili.
The second week.
Hii wiki ya pili.
This is the second week.
Hii asubuhi mama moja njoo ameniletea 200.
In the morning, only one woman is the one who brought me 200.
Sijakunywa chai.
I've never taken tea.
Wakanunua uji.
They bought flour.
Njoo nimekunywa kikombe cha uji.
That's when I've drunk the porridge.
Ule mama ameleta chupa ya maji.
The woman has brought the bottle of water.
Na sina maji kwa ofisi.
I don't have water.
Njoo nikakunywa maji.
I'm drinking the water in this morning.
Asubuhi ya leo. Sifanye kwa ajili nilipo na mtu.
I don't do in order to be paid by man, but I continue to preach.
Na ninahubiri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Malipo yangu ni mbinguni.
My reward is in heaven.
Kwa sababu nimetumwa kwa ajili ya kuhubiri wafungwa wafunguliwe.
Because I've been sent in order to preach those Who are in captivity to be delivered.
Waliolaaniwa waachiliwe.
Who are cursed to be released.
Shout amen.
Shout amen.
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 Kwa njia ingine, kuna kamati ya kulipia pasta nyumba.
In other words, Is there any committee to pay the rent of pastor?
Kuna kamati ya kula kwa pasta.
Committee to cater for the eating of pastor?
Hakuna.
No.
Ninahubiri Injili kwa utukufu wa Mungu.
I preach the gospel for the glory of God.
Mungu aliyonipa, kuna mahali aliniokota.
God who gave to me. There is a place he picked me.
Kuna mahali aliniokota.
There is a place he picked me.
Kwa njia ingine, sikuli kwa ajili ya ministry.
In other words, I don't eat because of the church, because of the ministry.
Ministry. Siishi kwa ajili ya ministry.
He doesn't live because of this.
Ninaishi kwa ajili kile Mungu amenipa.
He lives because of what God has given to him.
Amen.
Kuna mtu ninaombea nje.
I'm preaching for people outside.
Aliposikia kwamba ninagonjeka, akanitumia pesa yake kwa simu.
When they heard that I'm sick, they sent their money in their phone.
Kaambia Baba Joe twende.
And I told the elder, can we go in the supermarket?
Supermarket. Akatafuta matunda.
He looked for fruits.
Vile alitafuta nikamwambia nitafutie.
The way he was looking for fruits, he looked for fruits.
Akatafuta matunda. 1000 na kitu hapo.
Like 1,000 ends.
Ya matunda tu.
Only fruits.
Akasema chukua.
And I said, pick them.
Cheli ninakula.
That is what I'll be eating.
Mtu wa nje, si wa hapa,
Somebody from outside.
ambaye ninaombea tu.
The one that I pray for them.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Malipo ya kazi ya Mungu inayotumika.
The reward of God's work.
Usiongojee sifa kwa wanadamu.
Don't wait for praises from men.
Usiongojee mshahara kwa wanadamu.
Don't wait salary from men.
Lakini ongoja kwa Mungu, kwa sababu kuna kunguru ambaye Mungu anatayarisha, kwa sababu kuna mjane ambaye Mungu anatayarisha.
But wait for the Lord. Because there is Amen. There is a widow. God is preparing.
Amen.
Mwipika makofi ninahubiri.
Clap, clap and preaching.
Hamtake hiyo.
Amen.
Nawaambia ukweli.
Let me tell you the truth.
Nipe vitabu niendelee.
Basi thawabu yangu ni nini?
Aha.
Ni hii ya kuwa nihubiripo, nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utulivu uwezo wangu nilio nao katika injili.
Aha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa maana kila wakati, jana nilijaribu nikuje nilala hapa, moyo unataka, moyo unataka, lakini mwili unakataa,
Every time, yesterday I tried to come and sleep here. The heart was weary. The heart was wanting, but the body was weak.
Kwa sababu siwezi kuhubiri nisipotoa gharama,
I can't preach the gospel when I don't pay the price.
kwa sababu kuhubiri si ujanja.
Because my preaching, not cunning.
Hatuhubiri ili tusifiwe na watu, tunahubiri ili mahubiri yabadilishe mioyo ya watu, yabadilishe tabia ya watu.
We don't preach to be praised by people. We preach in order the preaching to change people's hearts, to change their character.
Kama yeye leo anahubiri,
If he's the one preaching today, God has changed him.
Mungu alimbadilisha.
Amen.
Mungu alimbadilisha kwa sababu alikuwa empty.
God changed him. Because he was empty.
Mungu akasema, Dudu, ninakutuma uende ubebe kondoo asiyepanda na mtu, asiyepanda na mtu.
God said, Pastor Dudu, I'm sending you. Go and carry Has never been used. Has never been used.
Yule kondoo mimi nitamtumia, wewe utaonekana, lakini mimi nitaonekana.
That sheep, I use him. Never be seen. But I'll be seen.
Yule kondoo ni wewe, yule kondoo ni wewe, yule kondoo ni wewe.
That sheep is you. That sheep is you. That sheep is you. Amen.
Nipe niendelee hadi 20.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana tuko watumwa.
That's why we are servants.
Ukiniona nimekaa ofisi kuanzia Monday to Sunday,
If you see me in my office, as from the week start to the end, I know where God has picked me.
ninajua mahali Mungu alinitoa. Usinilinganishe na mwingine.
Don't compare me with another pastor.
Acha.
No.
Mimi ninajua.
I know.
Si kwa nguvu zangu.
Not by my power.
Hivi tu uikaa hivi umekaa usikie neno la Mungu.
Just like this. To sit the way you are sitting to hear God's word.
Nini mimi nimejua?
I don't know that I know.
Nini mimi ninacho?
What do I have?
Hapana.
No.
Imekarimu mkono wa Bwana.
It has costed the hand of God.
Kwa nini nitajivunia?
What can make me to be proud?
Kwa nini nipende huyu Mungu niweke kando?
Why should I take God aside?
Nikipiga mawe yananisaidia.
When I'm stoned, he helps me.
Lakini niko ofisi kuanzia Monday to Sunday.
But in the office, from Monday to Sunday.
Thursday kwa mgonjwa tu, lakini nipokee watu.
On Thursday, I was sick also, but I received people for counseling.
Naombea.
I prayed for them.
Amen.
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 Yeah. Naombea.
I prayed for them.
Na Mungu yuko.
And God is here.
Ninaamini Mungu.
I believe in God.
Kwetu kuna kanisa ingine
In our home there is a church.
ambayo watu hawakunywa dawa.
People don't take medicine.
Hawaingii hospitali.
They don't go to hospital.
Hata damu imeisha, watakuombea.
Even if you don't have blood, they'll pray for you.
Na Na baba yangu alipokuwa mchungaji,
And when my father was a pastor,
hatujua mambo ya madawa.
We never knew anything concerning medicine.
Kwa nakuombea.
He prayed, he used to pray for us.
Sasa maombi ya baba alipokuwa naomba, napiga magoti, ameweka mikono yote mbili.
Now when he was praying, you kneel down. He laid all two of his hands upon you and rebuking that spirit to get out.
Toka!
Amen.
Amen.
Ameshika kichwa chako.
He's holding your head.
Baba atafukuza ile pepo ya magonjwa.
He will chase out that demon.
Amen.
Anapomaliza,
When he ends prayer,
anaambia mama, kafanyie ugali hapo kana
he tells the mother to prepare food for that sick person to eat.
Amen.
Mama anafanya ka ugali haraka.
He prepares ugali for that sick person to eat.
Sasa papa anakuja kukuambia, nimeshakuombea.
Now he comes and tells you, see, I've already prayed for you.
Kula.
Eat.
Amini umeshapona.
Believe you are already healed.
Hata hujapona unakula.
If you are not healed, you continue to eat.
Na magonjwa inaisha hivyo.
And sickness will end like that.
Na tukakomaa hivyo.
And we matured like that.
Sasa imenifanya ugonjwa.
Now it has become a disease to me.
Juzi mtoto wangu aliposikia kwamba ninagonjeka, Jumapili hakuenda kanisa.
When my child heard that I was sick, he never went to the church on Sunday.
Hakuenda kanisa.
He never went to church.
Hadi akaongojea nichukue picha ya dawa, nichukue picha ya hospitali nimtumie.
He waited to take a photo of the hospital to send to him.
Nikamwambia ninafaa.
And I told him that I'm sending it to you.
Nikakuja Jumapili.
I came here on Sunday.
Nikamwambia hapana, Monday.
I told him no, Monday. I'll send it on Monday.
Monday nikasema ninafaa.
And I said that I'm sending to But I've got a true doctor who is Jesus Christ.
Lakini nina daktari wa kweli. Ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ashindwaki.
He has never been defeated.
Yeye ashindwaki.
He has never been defeated.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo kazi ya Mungu tumika.
Now God's work, you need to serve.
Kama umeitwa, tumika.
If you are called, serve the Lord.
Ni nini kitachokutenga kwa kumtumikia Bwana?
What can separate you through serving the Lord?
Nini?
Nothing.
Ni matusi, ni magonjwa, ni madharau.
Is it abusement? Diseases? Despisement?
Kwa nini umeacha?
Why are you forsaking serving the Lord?
Kwa nini umechoka?
Why are you tired?
Kama unajua kule Mungu alikokota, aweze kuangalia huko.
If you know where God has picked you, you cannot look upon men.
Amen.
Amen.
Usiangalie watu.
Don't look upon people.
Kwa maana huyu kipofu aliangalia mbingu.
That's why this blind man was looking on heaven.
Yeye akaona miti inatembea mbingu.
He saw trees walking.
Ukiangalia watu, hautaomba.
When you look upon people, you never pray.
Wale niliambia kama Wednesday, kama ni siku gani?
There are people I told here, those who slept together here.
Thursday, wale tulilala nao.
And I told them that
Nikawaelezea kwamba Ana alipokea jibu ya maombi yake.
Anne received the answer of her prayers, like Dan, the way he received.
Kama vile ndugu yetu Dan, Mungu amemjibu maombi yake.
God has answered his prayer.
Kinachosababisha tupokee jibu ya maombi ni
Whatever causes for us to receive answers.
Ana alipokuwa viwango vya kuangalia watu, Ana hakukuwa analia.
When Anna was in that level of looking upon people, he was not crying.
Ana alipokuwa viwango vya kuangalia watu, Ana hakukuwa anafanya nadhiri.
When he was in that level of looking upon men, she was not making a vow.
Alikuwa kwa maombi ya kawaida, kutoa kawaida.
She was in carnal prayer, giving like as usual.
Amen.
Amen.
Lakini Ana alipotoka viwango vya watu, kwa sababu kila mtu anajua shida ya Ana, ninajua katikati yetu hapa kuna watu wanajua shida yako.
But when he got up to that level, because everybody knew her problems. I know in our midst there are people who know your problems.
Acha mimi nawekaka mifano kwa wale wangu
I do set example to those who are mine, those who are humble.
wana unyenyekevu, kama vile msichana wangu Lydia akiomba hapa akilia, wote wanajua.
Like my daughter, when she prays here crying, all of them will know.
Anapoomba hapa, anaomba mume.
When she prays here, she's asking for a husband.
Si ndivyo?
Is it so?
Si ndivyo?
Is it like that?
Mtoto wangu mwingine ako hapa, anapoomba analia, wanasema yeye azaa yake hana mtoto.
When there another child of mine, when he prays crying, he doesn't have children.
Ni kumaanisha kwamba macho ya watu imefanya Wakristo wengi wamekuwa kawaida, kwa sababu shida yao haiwezekane kwa Mungu, lakini inawezekana kwa watu.
It means that people's eyes has made many Christians they are carnally, because their problem is impossible to God, but it's possible to men.
Acha nikwambie, ole wako anaotegemea mwanadamu.
Let me tell you, woe to you who depend upon men.
Baki peke yako, baki peke yako, baki peke yako, baki peke yako.
Remain alone. Remain alone. Remain alone. Remain alone.
Jiunganishe na Mungu wa baba yako.
Join yourself with God of your Father.
Ondoa experience yako, ondoa ni kiburi ya roho.
Amen. Take away your experience. Take away your pride, spiritual pride.
Kama uliomba lakini haujaweka Mungu wa baba yako ndani.
If you prayed, but you have never Bless the God of your father.
Lakini Ann alipoomba kanisani na baba yake anaomba kumadhabahu, Ana akafika viwango ya kwamba sitatoa tena sauti, lakini moyo wangu umfikie Jehova.
But Anna, when he prayed in the church, and the father and priest was praying the altar, and reached an extent that I'll never give up, I'll keep my but my heart to reach Jehovah.
Mchungaji akasema kwamba sasa hivi we umelewa.
The pastor said, now you are drunk.
Yes.
Yes.
Tulipokuwa duniani, Samson, tulikuwa tunalewa na bange, lakini sasa hivi tunalewa na Roho Mtakatifu.
When you're in the world, Samson, we used to drink, drinking bangi. But now, Amen.
Tunahubiri, tunahubiri, tunahubiri.
Amen. Amen. Preach.
Nipe amen.
Say amen.
Tulipokuwa kwa dunia, unaweza kusema hapana.
When you're in the world, you can say no.
Hey, kwa nini analia hivi?
Why is he or she crying?
Sababu mume wako amemfukuza.
Because the husband has chased her away.
Kwa sababu unajua shida.
Because you know my problem.
Lakini toka viwango vya watu.
But get out of that level of people.
Ana alitoka viwango vya watu.
Anna got out.
Ana alitoka viwango vya watu.
Get out from people.
Toka wingi wanajua kile unachopitia.
Get out. People know whatever you are facing.
So kwa maana uombi,
That's why you don't pray.
ukijaribu kuomba hivi Dudu ameniona.
When you try to pray, you say, Pastor is looking at me.
Kwa sababu nilimwambia shida zangu.
Because I told him my problems.
Akiona ninalia hapa, atajua ninalia shida.
When he see me crying, he will know that I'm crying over my problems.
Amen.
Ana akaacha sadaka.
Anna left her offering because in through her life there are two things.
Kwa sababu katika maisha ya Ana kuna vitu viwili. Kuna upendo na madharau.
There was love and despisement.
Mume ndiye alimpenda, lakini kuna wengine walikuwa wanamdharau kwa sababu walikuwa na watoto.
The husband loved her, but the co-wife used to despise her because they had children.
Acha nikuambie, inatakiwa watu wengine wainuke, wakudharau, wakudharau, wakidharau, ile na wewe uinue viwango vya kumtafuta Mungu.
Let me tell you, other people are supposed to raise against you. Raise the standard of seeking the Lord.
Usipodharauliwa na watu, utatafuta sifa.
When you are not despised by people, you look for praises.
Na mahali ambapo haufanya vizuri, wakusifie.
And when you are not good, to praise you instead.
Na mimi ninakuambia usinisifu.
And I'm telling you, don't praise me.
Amen.
Amen.
Mimi ni mbaya kwa vyote.
I'm evil. I'm not good.
Ule anaojua ukweli ni yule aliyoniokota.
The one who knows the truth is the one who picked me up.
Ambie jirani wako usinisifu.
Tell your neighbor, don't praise me.
Usinisifu. Amen.
Ambie jirani wako usinisifu.
Tell your neighbor, don't praise me.
Amen.
Atama Kiturkana.
Tolimoki.
Usinisifu. Mwambie kwa Kiturkana. Wewe unajua Kiturkana? Huyu ajua Kiturkana. Mwambie usinisifu.
Nikipurua
Ikipurua ya. Mwambie na yeye ikipurua ya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sifa ya mwanadamu inaweza kuwa mzuri wakati mnaona, lakini unapoweka mgongo anakumaliza.
Praise from men can be good when you are seeing each other. But when you give them your back, don't look for praises from men, but desire so much to be stoned, to be rejected, to be despised, for you to seek your God, to walk together with you.
Usitafute sifa ya mwanadamu, lakini tamani sana upigwe mawe, ukataliwe, udharauliwe, ili utafute Mungu wako atembee pamoja na wewe. Mahali ambapo haviwezekana, Mungu atembee na wewe.
Wherever it's impossible, God to walk with you. Amen.
Nipe amen.
Say amen.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Hili ni wapate Wayahudi.
Unasikiliza?
You hear?
Ndio unyenyekevu.
That is humbleness.
Ukipata wale wapole,
When you get those who are quiet, continue to be quiet.
Ukipata wale wanajishusha, jishushe na wao.
You get when those who lower themselves, lower yourself.
Wale wanapanda, wapande.
Those who are boasting, continue to boast like them.
Amen.
Amen.
Kwa maana maroho iko tofauti.
That's why there are different spirits.
Ndio kwa maana Yesu pia alitafuta ile roho.
Jesus also was looking for that spirit.
Kwa sababu ukitumia unyenyekevu kwa mtu ambaye ajua unyenyekevu, hatakutambua.
Because when you apply humbleness to somebody who does no humbleness, he cannot recognize you.
Endelea.
Continue, please, please.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi.
Aha.
Hili ni wapate Wayahudi.
Ili ni wapate, ni kumaanisha kwamba kujishusha kote kwa mtumishi wa Mungu ana lengo.
To get to the Jew. It means you need to lower yourself. Of the lowering of the servant of God has a target.
Si kwamba kujishusha kwa mtumishi ameloya, ameloya, amejishusha, ameloa.
Not that lowering from the servant of God.
Oh. Amen.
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 Lengo kuu, hiyo strategy yote tunaitumia ili kupokea nafsi.
The main reason for that strategy to be applied, we use it so as To receive souls.
Kwa maana Musa alikuwa anatumia ile unyenyekevu, wakati mwingine anatumia hasira.
That's why Moses was using humbleness. Other times he become angry.
Paulo anatumia unyenyekevu, wakati mwingine anatumia hasira.
Paul was applying humbleness. Sometimes he applies angriness.
Lengo kuu kupata nafsi,
The main reason to get a soul
utukufu wa Mungu fanya nini?
For the glory of God.
Uinuliwe.
To be lifted.
Endelea.
Hili ni wapate Wayahudi kwa wale walio chini ya sheria. Nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria. Hili ni wapate walio chini ya sheria.
Amen.
Amen.
Kwa njia nyingine ninakwambia hivi, hatuwezi kuwa wote tumeanguka kwa bahari na wewe uko kwa bahari, unataka uokoe mwingine.
In other words, I'm telling you this. We cannot all of us be fall on the sea and you in the sea also. You want to deliver somebody else.
Ng'ang'ana kwanza wewe utoke kwa bahari ili upate kuokoa wengine.
Struggle by yourself to get out of the sea in order to get to deliver other people.
Kwa hiyo ukitoka kwa sheria, kwa laana, ndipo utapewa mamlaka ya kuvuta wengine, ya kubadilisha wengine, Lakini injapo tuko uniform, hakuna.
Because of that, when you get out of the law, in the curses, you'll be given authority to take others, to change others. But we are uniformed? No.
Ndio kwa maana niliwaambia vitu vinavyozuia watu wengi wasipate kubarikiwa.
That's why I told you three things that hinders many people never to be blessed.
Mazoea, kuzoea pastor.
Being used. You are used to your pastor. You are used to him.
Mazoea ya ibada, mazoea ya maombi.
You are used to the service. You are used to prayer. You pray as usual.
Lakini maana ya pastor ni nani?
But what is the meaning of the pastor?
Paulo ndio anasema maana ya mchungaji ni nani?
Paul is the one who says the meaning. What is the meaning of the pastor?
Kwa nini tunabeba maombi yetu?
Why do we carry our prayer?
Tunasema mchungaji
We say our pastor
ni chombo ambacho Mungu anatumia.
is the vessel that God uses.
Kwa njia nyingine ni kinywa cha Mungu.
In other words, it's the mouth of God.
Kwa hiyo ukizoea kinywa cha Mungu
When you are used to the mouth of God,
umesababisha
you have caused
njia ya Mungu kwa maisha yako ifungwe.
the way of God in your life to be closed.
Amen.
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 Atuzoee pastor kwa presence.
We are not supposed to be used to him.
Tunaweza kuzoea pastor kwa absence.
We can be used to be with him in his absence.
Mimi sitaki kuzoeana na yeye.
I don't want to be used to be him, to joke with him.
Lakini nini unachoongea baada ya pastor?
But what do you talk after him?
Hiyo tu ndio Mungu anaongea.
Only that. That is what God looks.
Ndio ile Mungu anashika.
God take hold of it.
Umefika 20. Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Kama vile baba yako.
Like your father, I'm standing in this altar today.
Nimesimama kwa madhabahu siku ya leo. Ninakunenea kwa jina la Yesu.
I speak to you in the name of Jesus.
Ile roho yote ya mazoea, ile roho yote ya kufunga mawazo yako, ya kufunga imani yako, ninakataa kwa jina la Yesu.
The spirit of carnality, the spirit of taking hold of your thoughts, take hold of your faith. I reject in the name of I reject in the name of Jesus.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
I reject in the name of I reject in the name of Jesus.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
I reject in the name of Jesus.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
I reject in the name of Jesus.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
I reject in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kwa hiyo tukipatana, mimi ni mgonjwa lakini naenda kuombea wagonjwa.
Because of that, I'm sick, but I do go to pray for others sick.
Manake ukikuwa na mtumishi wa Mungu, wote watumishi wa Mungu wako mahali hapa.
It means all the servants of God who are here,
Ukipata maskini kana maskini, zungumza naye lugha ya umaskini.
when you get a poor person, deal with that person. Talk to him to the language of poverty.
Ukikuwa na watajiri, usiongee na watajiri lugha ya umaskini.
When you are together with the rich people, don't speak with the rich people the language of poor.
Ongee nao kama watajiri.
Talk to them like rich people.
Kikaa na wagonjwa, zungumza nao lugha ya wagonjwa.
When you walk, sit with the sick people. Speak to them to the language of sick people.
Usizungumuze lugha ya wanaokuwa na afya.
Speak to the language of the people who are healthy.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ukikaa na watasa, zungumza nao lugha ya watasa.
When you deal with barren women, talk to the language of barren women.
Usiongee nao lugha ya wale ambao wana.
Don't talk to them the language of those who are having children.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu atatufanya vyombo anavyotumia ili utukufu umrejee.
Now God will make us to be the vessel that is using so as the glory to be back to him.
Ulize jirani wako, wiki hii umehubiri wangapi?
Ask your neighbor, this week, how many have you been preaching to?
Wiki hii kuanzia Monday umehubiri wangapi?
This week as from Monday, how many have you been preaching to?
Ambaye umehubiri kuwaonesha tu utukufu wa Mungu.
That you have been preaching to show them the glory of God.
Kweli Unaweza kuhubiri mtu akusikie?
Can you preach to somebody and he hears you?
Inatakiwa wewe kwanza ubadilike.
You are supposed first to change,
Amen.
Vua kiatu ingine,
Amen.
to wear another shoe, to remove
ondoa kiatu ingine, ili
Amen.
another shoe, so that when you
unapoongea umepewa mamlaka, umepewa authority.
Amen.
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 Utofauti uko wapi?
What is the difference?
Leo hakuna utofauti ya wachungaji na washirika na wahuduma,
There's no difference between pastors with members and ministers.
hakuna mipaka.
There are no boundaries.
Mjumbe mzuri, eh?
Amen.
Elena, umebarikiwa sana. Kwa nini haujatoa sadaka? Utatoa baadaye. Umebarikiwa sana umjumbe kabisa.
Amen.
Irene, umebadilika. Umebadilika sasa hivi. Ama ulikuwa hujabadilika? Ulibadilika ka kitambo. Sawa.
Amen.
Wewe si ndio umetuingiza kwa sifa. Umebadilika. Eh? Kuna kiatu ambaye kinaweza kuwa kinafinya. Utakitoa. Toa hiyo kiatu, eh? Kuna kiatu ambayo unajua kuna kiatu ingine mguu mrefu, ingine mguu mfupi. Ukitembea nayo unaumia. Unaona? Unakuwa mlemavu lakini hauna mlemavu. Sasa unaweza kufanya nini? Swat, uvua ingine ya juu, swat, ubomoe hii, ukuwe sawa.
Amen.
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 Amin, nimepona kunaisha.
Amen.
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 Nimepona kunaisha.
I'm healed and that's left.
Nimekunywa dawa.
I took the
Amen.
Nimetumia dawa.
medicine. I've used the
Amen.
Ni damu ya Yesu.
medicine. It is the blood of
Amen.
Ninahubiri Injili.
Jesus. I'm preaching the
Amen.
Katika Injili kuna uponyaji.
gospel. Through the gospel, there is healing.
Katika Injili kuna uponyaji.
In the gospel, there is healing.
Acha nitabirie mtu, kama umefika mahali hapa, wewe ni mgonjwa, Mungu aliyeniponya akuponye na wewe.
Let me prophesy to one person. If you have reached here, you are sick. God will heal me. He will heal you also.
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Pokea uponyaji.
Receive your healing. Amen.
Amini.
Just believe.
Amen.
Injili ni better.
The gospel is so good.
Amen.
Kuwa ndani ya Yesu.
To be in Jesus.
Amen.
Usikuwe ndani ya watu.
Never to be in people.
Amen.
Kwa sababu ndani ya watu utabeba injili utatupa chini.
Because in people carry the gospel and throw it down.
Amen.
Kuwa ndani ya Yesu
Be in Jesus Christ.
Amen.
utazidi kuwa mwaminifu kuhubiri injili.
You will continue to be faithful to preach the gospel.
Amen.
Shangilia Yesu, jirani apata aibu.
Shout to the Lord.
Shangilia Yesu, jirani apata aibu.
Shout to the Lord for your neighbor to be ashamed.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Ninapenda makofi mazuri.
I love good clap.
Shangilia Yesu.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord. Amen.
Shika sadaka yako.
Take your offering, please.
Shika sadaka yako.